Hello, mambo vipi? Karibu tena katika chaneli hii ya Dban Treatment. Leo nimependa kuwajuza namna ya kuweza kumsaidia au huduma ya kwanza utakayoweza kutoa kwa mtu anayetoka na damu puani. Yaani ni kwa namna gani utaweza kumpatia huduma ya kwanza mtu mwenye tatizo la kutoka na damu puani. Lakini pia kupitia video hii utaweza kufahamu sababu mbalimbali zinazopelekea mtu kupata tatizo la kutoka na damu puani. Asili ya pua kwa ndani imeumbwa na vimishipa vidogo vidogo ambavyo vimishipa hivyo vikitanuka au vikipasuka, vikitanuka na kupasuka, vinapelekea mtu kupata tatizo la kutokwa na damu puani. Kwa hiyo nyama ya pua ya ndani vimeumbwa na vimishipa ambavyo vinapitisha damu. Vimishipa hivyo ni vya damu, vimefunikwa na nyama laini, ambavyo vikifanikiwa vishipa hivyo kupasuka, ndipo mtu anapata tatizo la kutokwa na damu puani. Hivyo kuna sababu mbalimbali zinazopelekea vimishipa hivyo kupasuka na mtu kupata tatizo la kutokwa na damu puani. Sababu ya kwanza inaweza kupelekea ni kupiga chafya au kutoa mafua kwa nguvu. Yaani mtu kutoa makamasi kwa nguvu inaweza ikasababisha kupasuka kwa vimishipa hivyo vidogo vidogo vilivyokuwepo ndani ya pua na kupelekea mtu kupata tatizo la kutoka na damu. Hivyo basi si vyema kupiga chafya kwa kutumia au kwa kupiga chafya kwa kutoa nguvu, yaani kupiga chafya kwa nguvu au kwa kutumia nguvu. Hivyo sio vizuri, inaweza kupelekea kupasuka kwa vimishipa hivyo na kusababisha upate tatizo la kutoka na damu puani au kupenga makamasi kwa nguvu. Hivyo pia inaweza kusababisha kupasua vimishipa hivyo vilivyokuwepo ndani ya pua na kupelekea mtu kutokwa na damu. Sababu nyingine inaweza kupelekea ni wale wenye tabia ya kuingiza vidole puani. Yaani mtu anapenda kuingiza kidole puani, akiona mchanga umeingia anapenda kuchezea pua kwa ndani, kuingiza vidole. Unavyoingiza kidole puani au kuchezea pua kwa kidole, hii inapelekea kutoa ile tunaita mucus, uteute uliokuwepo ndani ya pua, ambapo ute huo unaofanya pua muda wote kuwa na unyevu, kuwa laini. Kwa hiyo unavyoingiza kidole puani na kuchezea pua mara kwa mara, hii inapelekea kuondoa uteute huo na kufanya pua kuwa kavu. Yaani ndani ya pua kuwa pakavu, hivyo inakuwa ni rahisi kwa vimishipa hivyo kuweza kupasuka. Kwa hiyo unavyoingiza kidole ndani kwa kutoa labda uchafu mara kwa mara, unapenda kuingiza kidole mara kwa mara kutoa uchafu. Ukitumia muda mrefu utakuja kujikuta pua inakuwa kavu. Na pua ikiwa kavu, maana yake utakuwa umeukwangua ule uteute unaopatikana ndani ya pua na mwisho kujiweka katika hatari ya kupasuka kwa hivyo vishipa na kupata tatizo la kutoka kwa damu puani. Lakini pia sababu nyingine ni sababu za kimazingira, kukaa kwenye baridi kali au joto kali, hii inaweza kupelekea mtu kutoka na damu puani. Kwa hiyo baridi kali pia hupelekea pua kuwa kavu na mwisho wa siku mtu kuanza kuvuja na damu puani. Lakini pia wale wenye matatizo ya shinikizo la damu, shinikizo la damu pia hupelekea damu kutoka puani kutokana shinikizo la damu au pressure ni kutokana na kuongezeka kwa spidi ya damu kupita kwenye mishipa. Yaani damu inapita kwa kasi kwenye mishipa, mwisho wa siku inaweza kwenda kupasua vimishipa vidogo vilivyokuwepo kwenye nyama ya pua na kupelekea mtu kupata tatizo la kutoka na damu puani. Kwa hiyo mtu mwenye shinikizo la damu pia inaweza kupelekea akapata tatizo la kutoka na damu puani. Lakini sababu nyingine ni kujigonga kwa nguvu katika eneo la pua. Kujigonga, na hii tunaona hata kwenye michezo, watu wachezaji mpira, unaweza kukuta wenyewe wamegongana kwa viwiko, mtu kamgonga mwenzake kwa kutumia kiwiko kwenye pua, unaweza kukuta ghafla tu anaanza kutoka na damu puani. Hii ni kutokana na ulaini wa hivyo vimishipa, vikipata tu shida kidogo, ni rahisi kabisa kupasuka na mwisho wa siku mtu kujikuta anatoka na damu puani. Kutokana na hivyo vimishipa ni vilaini kweli kweli. Kwa hiyo vikigongwa tu vinaweza kupasuka kwa urahisi, hasa mtu yule ambaye pua yake imekuwa ni kavu kwa muda, alafu akapata tatizo la na akapata ajali hiyo ya kugongana au akagongwa kwenye pua na kitu kizito, anaweza kutokwa na damu puani. Lakini moja kwa moja ngoja tuangalie huduma ya kwanza mtu anaweza kupatiwa kwa mtu anayopata tatizo hilo la kutoka na damu puani. Huduma ya kwanza kabisa tunashauri mtu anaotoka na tatizo au mtu anaotoka na damu puani, unatakiwa kwanza umkalishe chini, yani mgonjwa hakae chini, umkalishe kitako taratibu, kisha usimlaze chali. Hatua ya pili, usimlaze chali. Hakikisha umemweka kichwa chake katika usawa. Baada ya hapo muinamishe kidogo, kichwa shingo iangalie chini kidogo ili kuzuia damu kuingia ndani. Hatushauri damu kuingia ndani kwa mtu anaotoka na damu puani. Damu ikiingia ndani inaweza ikaganda na ikapelekea shida katika mfumo wa upumuaji. Damu inaweza kaenda kutengeneza madonge katika njia ya ndani ya mfumo wa hewa na mwisho wa siku kumpelekea mtu kupata matatizo. Hivyo damu, mtu anapata tatizo la kuvuja damu, tunashauri akae katika usawa na ainamishe kichwa kidogo, damu itoke nje. Hiyo ni hatua ya kwanza. Unamweka akae, unahakikisha amekaa chini kitako, sio kuchuchumaa. Baada ya hapo, tumia vidole vyako kuziba pua, yani mzibe pua au tumia vidole vya mgonjwa azibe pua ndani ya dakika 10. Yaani baada ya kukaa chini kitako, umemweka katika hali ya usawa, umemwinamisha shingo kidogo kuelekea chini, unaziba pua yake na kumwambia apumue kwa kutumia mdomo. Afanye hivyo ndani ya dakika 10. Ili kwa kufanya hivyo, hiyo inasaidia kuzuia damu kutoka, lakini pia kugandisha damu. Baada ya kufanya hivyo, unaweza kuchukua maji ya baridi, chukua maji ya baridi, chovya na kitambaa au barafu, weka katika mfupa wa pua. Upakepake katika mfupa pua au maji ya baridi. Baada ya kuchovya na kitambaa, kulowanisha kitambaa, unapaka katika mfupa wa pua. Hii pia husaidia kuzuia kutoka kwa damu, lakini pia kutengeneza madonge madonge ya damu ambayo yatasaidia kuweza kugandisha damu puani na kuzuia damu kutoka. Kwa hiyo hivyo ndivyo jinsi utakavyoweza kumsaidia mtu mwenye tatizo la kutoka na damu puani. Ya kwanza unamkalisha chini na zuia asilale chali, akae kitako na shingo uinamishe kidogo, yani kichwa chake ukiinamishe kidogo kuelekea chini, then unaziba pua yake, anaziba pua yake, umwambie aweze kupumulia kwa mdomo ndani ya dakika 10. Baada ya hapo unachukua maji ya baridi au barafu, unaweza kupaka katika au kuliweka katika eneo la mfupa wa pua. Natumaini mpaka hapo utakuwa umenielewa jinsi ya kumsaidia mtu mwenye tatizo la kutoka na damu puani na sababu mbalimbali zinazopelekea mtu kutoka na damu puani. Hivyo basi nipende kukukumbusha usisahau kutufuatilia kwa kubonyeza neno subscribe na kugonga alama ya kengele ili uweze kupata video nyingine za afya, ushauri wa kiafya tunatoa, ufafanuzi wa magonjwa.